Mohamed Abdurrahman Yusuf jibiwa tena, bado hatari katika lango la timu ya Djibouti Telecom. Refa anasema ni penalty, anafunika tuta lile. Wachezaji wa timu ya Djibouti Telecom wanastaajabu, na ambao kistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Ilikuwa ni nafasi nzuri ambapo Omel Taha alifanya aljihadi, akatokea mpira ambapo mlinda mlango Kwame Baha akaenda kumchezea madhambi Mohamed Abdurrahman, kinara wa upachikaji mabao. Abdurrahman, bao la kwanza, mpachika mabao wa Al Hilal anaweka mpira ule ndani ya nyavu kwa mkwaju wa penalty. Ni pembeni kulia kwa mlinda mlango Kwame Baha, ambaye kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuonyesha juhudi ya kufata mpira ule, lakini haikuwa riziki. Ni shuti lilikuwa ni kali kiasi ya kwamba mlinda mlango alikwenda kuhamisha ngoma juani, lakini mpira umekwisha jaa ndani ya nyavu. Al Hilal Omdurman 1. Kocha Ibenge bado anatafakari, bila shaka anaamini kwamba bao moja kwa muda huu bado si sehemu sahihi ya, na anatafakari nafasi. Mohamed Abdurrahman, bao la pili ni hatari kweli kweli, mshambuliaji huyu Mohamed Abdurrahman Yusuf, mara hii tena akiwa na utulivu wa kipekee ndani ya boksi, anaweka ule mpira kwa mara nyingine tena. Kwame Baha anashindwa kucheza mpira ule. Bao la pili kwa upande wa Al Hilal Omdurman ni mpira ambao ni kama hesabu zilikubali katikati ya walinzi wa timu ya Djibouti Telecom,
Second goal for Al Hilal Sports Club scored by player jersey number 10, Mohamed Yusuf. Goli la pili kwa timu ya Al Hilal
na katika vuguvugu la usajili alikuwa akiwindwa windwa na jina lake lilikuwa likitajwa tajwa na moja kati ya klabu kubwa hapa nchini, Mohamed Abdurrahman Yusuf.
limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Mohamed Yusuf.